Naongea kama Mkenya mzalendo. One term mwenye alituletea ni mtu mwenye ameshikana na William Ruto. Lazima atoke nje atuambie kwa nini alituambia one term. Kwa nini alituambia kwamba huyu mtu hafai? Huyu mtu alituambia huyu ni mwizi, akamwita Zakayo, akamuita mtoa ushuru. Haya majina yote ukisikia wafuasi wa DCP party leader Bwana Gachagua akiyaongea yote, hayo si maneno yake, hayo ni maneno ya Raila Amolo Odinga. And you have to come out clear, you clean ile mess ulitukosi. Sisi wafuasi wa Raila Odinga tukiwa then tuliambiwa kwamba bwana, don't elect William Ruto, otherwise watu wangempigia, lakini alituonya akatuambia usipigie mwizi, usipigie muuaji, usipigie mtu amefanya Kenya isiende mbele, Kenya inarudi nyuma. Huyo ndio mtu saizi ameshikana naye leo, ndio ameshikana naye kurudisha ile Kenya nyuma. Na mimi hapa nimesema kwamba Kenya imerudi nyuma. Kenya inaongea language ya leo, kama Ruto anaongea pale, language ile anaongea sababu ya Raila Odinga. Raila ndio amefanya Ruto ameanza kufikiria backwards. Ukiangalia Ruto used to think forward, sasa Ruto anafikiria backwards, sababu Senate ndio na oversight governors. Au kwa hapa you waste our bundles kwa TV kutuambia kwamba why senators wana investigate governors. Then what's the role? Unajua kama kuna mtu bwana, kama kuna mtu Raila kama
Information. Aya, kanyagia kanyagia kidogo tu, lakini hizi information hizi huwa zina mara nyingi zinaharibia yule anayechangia. Haya, lete
Kwa mic. Off the mic. Oh, na nimewekwa kwa si unauliza swali lile nimeongea kwa
Haya, asanti. Mimi nauliza hivi ama na inform hivi. Tunajua National Assembly ama wabunge kazi ni kuoversight national government ama executive to be precise. Ukirudi kwa the second level of government, county governments, kwa kile Raila Odinga anasema MCAs, why does it have to be that senator ambaye nyumba yake iko pale parliament ambayo ni national government ina oversight county government? Na mara nyingi MCAs tunaona wanafanya kazi yao. Juzi Kericho MCAs walifanya kazi yao kumuimpeach governor Eric Mutai for the second time. The first time aliimpeachiwa, akifika Senate wakamreinstate. Walifanya the same na Kawira Mwangaza mara tatu, mara nne wakamuondoa. Kwa nini wasiwache MCA hii kazi? MCAs ndio wako pale kwa ground, ndio wako connected na watu wa chini. Na before MCAs wachukue initiative ya kuimpeach governor, lazima wamesikiza watu wao. Huyu gavana wetu hatufanyii kazi, tumuondoe. Na wanaenda pale wanamuondoa, lakini kwa corruption ambaye Raila aliongelea vizuri, na hii iko si ati haiko. Eric Mutai the first time alihonga Senate kumwachilia na wakamwachilia. Kwa nini hii kitu isifanyike na MCAs?
Asante,
Wakishamuondoa na ibaki ni hivyo.
asante. Si hawa pia watakula pesa sana hawa MCA. Haya, information nyingine.
Mimi nataka ni inform mbunge Raila Odinga kwenda, mimi nataka nikujibu badala uongojee majibu ya Raila Odinga, acha mimi nikujibu direct. Raila Odinga kwenda kujiunga kwa serikali, Raila Odinga hajaipeleka maendeleo Nyanza. Wakati Raila Odinga alikuwa anaandamana Nairobi, William Samoei Ruto alikuwa anajenga kiwanda cha samaki, alikuwa anajenga kiwanda cha mchele. William Samoei Ruto alikuwa amepeleka affordable housing. Sasa Raila akaona huyu mtu mimi niko nakimbia na kwa bedroom yangu anaijenga, si mimi nitaonekana foolish. Mimi nitaonekana foolish.
Haya,
Na ndiye akaona hakuna haja mimi nipige huyu jamaa vita na maendeleo iko kwa bedroom, akaamua kuingia kwa serikali.
asante sana, asante.
Mimi nimekujibu vizuri sana.
Information ya mwisho.
Nasema hivi kwamba unajua yale yote ilikuwa tuyatarajia sisi yamepatikana sasa, na sioni haja ya watu kulalamika, kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa anawaambia kila siku kuhusu corruption. Sasa hii corruption inapigwa vita tena, wengine wanalalamikia hii corruption iendelee. Raila Amolo Odinga amesema ameingia pale, wanamlaumu yeye, na yeye alisema mambo ya wabunge kuchukua pesa ya CDF haifai kikatiba.
Inafaa magavana wachukue, watu wakampinga. Sasa hii ako na Ruto anasawazisha ile mambo, wale wahusika wanashikwa, corruption itulie, watu wanalalamika tena corruption endelee. Hii ndio sababu shida iko Kenya, haitaisha.
Asante.
Chairman, asante. Kuna naomba unipe dakika nisome katiba vile inasema juu ya Senate. The Senate in Kenya holds significant oversight powers, particularly concerning county governments and their finances. This includes the powers to oversee national revenue allocated to counties and to participate in the removal of certain state officers. The Senate's oversight function is also tied to protecting the Constitution and promoting democratic governance. So, mtu unafikiria anakuambia kwamba eti MCAs, MCA ndio wanafanya hiyo kazi. Kama ni MCA wameimpeach huyu governor kama Kericho, tuseme Kericho ndio case study. Kwa nini wale ma MCA wasimalizie pale huyu governor atoke? Why do you have to take him to the Senate? Why do you have to take him there? Raila Odinga bwana anatuambia ndiye alileta katiba. Na naamini kwamba hata huyu jamaa kusoma katiba ni zile drama zake anafanya, wafuasi wake hata hawajui kitu wanapiga, just going blindly. Ndio maana unaona hata watu wake hawakusoma katiba, walisema si Raila ametusomea, kumbe hata yeye hakusoma. He's not even understanding how the constitution says. Yeye mwenyewe hakuisoma, ni kutuita kwamba I am the father of the democracy. Ni yu mzee mkora kweli, hata amekuwa babu siku hizi. Mimi nikimalizia, naomba kusema hivi yangu chairman, all these leaders Kenya, watu wamefanya, watu tumesimama hapa ni hao viongozi ama sisi wenyewe? Why do we have to re-elect? Mtu hajafanya vizuri, William Ruto hajafanya vizuri, why do we re-elect him? Hata hii pension mbunge ametuambia sijui after 5 years umeretire, hiyo kitu haiko. Hizi ni zile vitu Raila aliwasomea, haziko kwa akili za watu. Lazima waende kama bunge 15 years ndio waanze kupata ile pension. Otherwise ungepata wabunge wa one time wanahangaika mitaani, wanazunguka former MPs wanahangaika sababu hawalipwi na serikali na hajasoma. Raila akimwambia hivi anamfuata tu, na ndio huyu huyu hata amechelewa kazini. Vitu ni kwamba mpaka usahau 15 years ndio uanze kuearn that thing. Lakini ukiangalia prime minister, ukiangalia vice president, ukiangalia president, ukiangalia hao majaji wamewekewa hiyo, iko kwa katiba. Hakuna mahali nini amewekwa, hakuna mahali wanaenjoy hizo powers. Leo Gachagua akija Kenya anakuwa received by the police of Kenya because he pays tax. Is a former state officer. Yeye ni mbunge, yeye ni aliserve kama deputy president. Is entitled to security. Na hata ukisoma leo ukienda kwa Gachagua kuna GSU wanne wamewekwa, wawili nyumbani, wawili Nairobi. Hiyo ni kazi ya nini ya state kulipa, wao ndio wanamlipia. Na leo ukiangalia airport tutaona polisi wamemguard tusimfike karibu. So we are talking of the man who made this government. Hii serikali iko na William Ruto. William Ruto alipewa Kindiki, Gachagua akamwambia kama ni Kindiki sitaenda, taenda na vote zangu. Akasema haki Kindiki, akamwambia ukikatalia Kindiki mimi naenda. Walikuwa held 3 days kwa shimo. So mimi naomba kusema Wakenya, hii shida tutatatua. Na dawa ya hii Kenya ni Dr. Fred Matiang'i, mtu mwenye hajawahi kuwa na gear ya reverse. Huwa mimi niliwaambia gari ya Gachagua ikienda ya Matiang'i ikienda mbele huwa haina reverse mpaka aende apate roundabout yazunguke, sababu yeye ni mbele. Vitu za kuja kuanza kusomea wabunge, sijui mnapata hongo. Yeye atuambie ni pesa ngapi aliwapa hao wabunge wakamwimpeach. Wakamwimpeach nani? Wakamwimpeach Gachagua.
Mheshimiwa, kabla utoke, kuna swali kuna kuuliza, kuna huyu Gachagua sasa anaingia.
Yes.
Kenya tumaini ametulia.
Yes.
Je, unaona kwamba itaendelea kutulia ama kuna changes zitabadilika?
Mimi Kenya huwa imetulia, Gachagua whether is in or out. Ni zile drama za serikali. Si initially tukisupport Raila Odinga, serikali ilikuwa inachoma magari nasema ni Raila Odinga. Watu walikuwa wanaenda elections, serikali inatumia goons inasema ni opposition. Whether Gachagua is in or out, tukitaka kuwe na amani Kenya tutakuwa. Gachagua kuja is just one individual. He has all the supporters. Ako na supporters wenye wanamfuata. Serikali wache imuallow iende ione hizi mikutano anafanya, kuna goons pale.
Why do we need goons wakati huyu amekuja kuaddress watu waende nyumbani? Serikali ndio huwa inakosa hizi drama saa zingine. Hata hii mikutano tukisema maandamano inaleta polisi. Why don't you wait uone wale watu wanafanya nini? Then you bring police in. Hiyo ndio sheria. Gachagua akija Kenya, mimi naomba yeye hata yeye akija. Ulimi unajua huwa ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni mengi. Na yeye achunge, sababu sisi tuko under sheria. Tunajua Zakayo anakaa hapa kwa muda ataenda. Ruto kwenda nyumbani ni tarehe 7. Tarehe 8 start practicing vile utakuwa unasema Rais Dr. Fred Okengo Matiang'i. Hizo ndio shortcut, hakuna style nyingine. Na hizi vitu mimi nawaambianga Matiang'i halazimishi. Hizi ni vitu anaongea akiomba kura. Mambo ya kuja sijui ni eti nitatolewa, utatolewa kwani uliingiaje hapo?
Haya, asante.
Ulijipata hapo?
Asante kabisa.
Uliwekwa na Wakenya na Wakenya watakutoa waweke mwingine. Asante chama.
Asante. Safi kabisa.
Thank you.
Safi kabisa. Ah, shika chama.
Yes, mimi naitwa Jeremiah na ile mambo tunataka tunaongea ni mambo ya Kimani Ichung'wah katika parliament, vile ufisadi umeendelea na mambo ya safari ya Gachagua kwenda Ulaya na kufika hapa kurudi Kenya, na kuna mada ingine ama ni hiyo tu?
Ni hiyo tu. Piga hizo mada mbili. Hii mada nyingine
Nikianza na mambo ya Kimani Ichung'wah, ndiye kiranja wa bunge, ametuonyesha wazi wazi kwamba kuna kitu ambacho huwa kinaendelea katika bunge, na akatuonyesha wazi wazi kuna wale watu ambaye wanawacoach vile ambavyo pesa inaweza kwenda, vile wanaweza kuiba pesa, na mwenye kuwa coach ni Raila na Ruto mwenyewe. Manake ndio anawaonyesha vile pesa inaweza kwenda na vile ambavyo wanaweza pewa pesa wakapitisha maneno. Hata mbunge wamejionyesha wazi wazi kwamba vitu vingi hawa ndio huwa wanasimamia na ndio wanafunika. Ruto akiwa anaiba wanamfunika, Raila akipewa pesa wanafunika. Kwa hivyo wizi umesokota kule katika huko mambo ya parliament. Sasa Kimani Ichung'wah ameshikwa, anazungumza yeye mwenyewe na anajaribu kujitetea ati yeye pesa alikopa katika wapi? Katika parliament. Lakini tunaona hiyo mambo yote hiyo ni uongo mtupu, ile ni ukora unaendelea. Manake pesa za kule kunaitwa nini kule, za treasury, billions of money imepotea, na inasemekana ilipotea kama Ruto anajua na Raila anajua. Kwa hivyo ile hakuna kujitetea pale, ni serikali yote imeoza. Nikirudi pande hii ya Gachagua, mimi hata ningeambia serikali isijaribu kumgusa, waachane na Gachagua tu, akuje vizuri. Gachagua mwenyewe hata hana lolote, manake walimpichi yeye. Waachie yeye aende kwa mkutano aongee ile ambaye ataongea na hakutaonekana furugu yoyote. Lakini serikali ikijaribu kuzuia, ndio sasa watakuwa wanaambia Gachagua kwamba mambo sasa nianze, manake hakuna watu ambao wafuasi wake hawatakubali Gachagua apakwe matope. Kwa hivyo Gachagua mimi ningesema alindwe vizuri na serikali ya Kenya imlinde vizuri, manake mimi naelewa kwamba akilindwa vizuri tutapata kiongozi mwingine, hata kama ikiwa ni 2027 ama 232 tutapata kiongozi mwingine mpya mzuri. Kwa hivyo hakuna haja ya kumtoa furumai. Mambo ya DCI ikae kwao huko mahali ambao wanakaa, waachane na hiyo maneno. Ruto mwenyewe akienda aongee huko vile anaongea, aende apeane ufisadi Kenya yake inapata ufisadi namna gani? Manake hata Kiongozi wa Burkina Faso juzi aliambia UN hakuna haja ya kupatia mtu uchairman na kwake kuna sokota, au anasimamia Waafrika na yeye ndiye ameongoza kwa ufisadi.
Chairman, peana huo achukue information sekunde 30 hapo nyuma yako.
Mimi namaliza sasa hivi.
Namaliza. Haya, wacha malize, wacha malize. Utapeana kimaliza.
Mimi namaliza sasa hivi, nitapeana.
Utapeana.
Kuna mahali kuna misinformation chairman, ndio tunataka kurekebisha.
Kidogo tu, wacha malize, acha maliza.
Wacha nimalize.
Maliza chairman.
Mimi nasema hivi, Burkina Faso mwenyewe amezungumzia vizuri na akasema hakuna haja, manake tunaelewa Ruto ndiye chairman katika Afrika ya kuongoza mwongozo wa mapresident hao wengine. Sasa atasimamia namna gani ikiwa ulimwengu mzima unasema Ruto amewekwa namba moja ya ufisadi? Kwani hamuoni hiyo ni kiwango kikubwa sana ya juu? Nasimamia ati viongozi wale wengine katika Afrika. Ndio sababu President wa Burkina Faso amesema achunguzwe, na Wakenya manake wenyewe hawana nguvu za kuongea. Afadhali tuwe hata wale ambao watakuwa wanaongea mbele yetu, wao wanaongea na wanatufundisha, wanatuambia kwamba huyu kiongozi wetu ni mfisadi. Lakini pande ya Gachagua asijaribu kugusa Gachagua hata kidogo.
Chairman, kabla hujamaliza kidogo tu. Kutoka itolewe hii ranking ya ufisadi. Sasa hii ni mwezi wa ngapi? Na ni marais wangapi ambao wametoa pinzani ama kuwa against na William Ruto kusema tumtoe katika uchama ni wapi? Nafikiri umenielewa vizuri.
Nimekuelewa. Mapresident kuna wengine pia hawamalizi. Kunao maybe wamegonjeka wakatoka, na kuna wengine pia wanaweza kuwa ufisadi umekita msisi katika hiyo mataifa yao.
Kenzo mataifa zao.
Kwa hivyo watu hata wacha hivyo, hata Vatican yenyewe kuna Pope mwenyewe alipatikana na ufisadi na karesign. Kwa nini Ruto asiresign aachane na serikali, watu waendelee instead ya kulaumiwa na viongozi wengine?
Asante, asante. Safi kabisa. Haya, chukua hiyo, toa hiyo information yako.
Alafu naweza changia.
Changia. Haya, changia.
Haya, kwanza nikirekebisha chairman. Nikirekebisha chairman. Hapa kwanza tunakuja kuelimishana ukweli. Kitu ambayo sijui unafaa kuniambia nijue, lakini usinipandikize uongo. Chairman, Burkina Faso kwanza haiko katika shirika la AU. Burkina Faso haiko katika shirika la AU. Na hii kitu umeshinda ukisema hapa, sijui ni AU gani wewe unaongelelea. Chairman, Burkina Faso, Niger, Mali haziko katika AU, ziliondolewa. Sijui ni shirika gani la AU ama hata UN haitambui serikali ya Burkina Faso.
Ngoja kidogo chama na kuweke sawa.
Mimi si kusema Burkina Faso iko katika AU, lakini ni kiongozi pia katika Burkina Faso, na ndiye ameongea akasema huyu ni mfisadi. Kwa hivyo kuongea, hata Ruto mwenyewe si anaweza ongea tu aseme Trump yuko hivi na hivi na hivi, si hakuambiwa ati anasingisiwa. Ni ukweli kwamba Ruto ndiye ameongoza kwa ufisadi.